Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
You are my number one girl.
Yeah.
You are the only one, baby.
C major, major.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MwendokasiTV. It's another beautiful day. Tunakutana hapa hapa Neferend Hotel, sehemu moja ya kijanja kabisa ambayo unaweza ukafika upate story mbili tatu, upate kinywaji kizuri na ukaenjoy. Naitwa John Mwonga, lakini mbele yako niko na SumaMnazaleti. It's been so long hatujamsikia kwenye muziki na ni heshima kubwa sana kwangu kufanya naye interview kwa sababu kitambo hiko mimi namsikilizaga tu, niko kijijini kwetu ko mbali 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 zaidi huko namsikilizaga na nilikuwa niko inspired sana na yeye. Sasa ni bahati kubwa kwangu pia kuzungumza naye, kupiga naye story mbili tatu, and of course kuna mengi sana tunahitaji kujua kutoka kwake kwa sababu it's my first time nazungumza naye. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo tutajua kutoka kwa SumaMnazaleti. Inakuwaje bro?
Dai ba fresh sana.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mimi nilikuwa shabiki na ni shabiki yako siku zote.
Asante kwa hilo. Kwanza nashukuru, unajua kufanya interview na kukutana na mtu ambaye alikuwa ni shabiki yako alafu baadaye akaja kuwa mwanahabari ni jambo la busara ya. Ya, ni jambo zuri la kumshukuru Mungu sana.
SumaMnazaleti, mtu anapomsikia anakumbuka nyimbo zako, hususan ile nyimbo ambayo uliimba na Ommy Dimpoz inaitwa Sepa, sijui Sepa, na unaweza kukumbusha tu kidogo?
Ilikuwa inaitwa Chukua Time. Nilikupenda sana. Kisa so star ukanitosa bwana. Enzi wa misi bwana. Mtaani uliniona kashabiki sana. Una pabu ndio tena, wewe ni star Bongo Movie sio?
Of course mtu akiwa anakusikia atakuwa ameshakumbuka ni nyimbo gani na ni nani ambaye alikuwepo kipindi hicho. Suma wa kipindi kile na Suma wa sasa hivi kuna utofauti wowote labda?
Utofauti upo mkubwa, kwa sababu Suma huyu ambaye anafanya interview saizi ni Suma ambaye hajafanya interview almost miaka miwili na nusu kwenye chombo chote cha habari. Kwa hiyo ni interview yangu ya kwanza baada ya miaka miwili na nusu. Kwa hiyo kuna utofauti. Yule alikuwa ni Suma ambaye muda wote yuko trending kwenye blogs, magazeti, kwenye social network, kwenye radio, TV na sehemu zingine mbalimbali ya.
Nikikurudisha nyuma kidogo, mwaka 2012, 2013, 2014, naweza nikasema ilikuwa ni miaka yako mikubwa sana. Kipindi kile ulikuwa unafanya show kubwa sana. Show moja ambayo niliitazama nikaiona ni show moja walifanya maeneo ya Temeke Mwembe Yanga pale. Ilikuwa ni show ya inaandaliwa na Dar es Salaam Television. Ulikuwa na nyomi kubwa sana la watu wengi. Kitu ambacho kimefanya nikukumbushe hiyo ni kwamba wasanii ambao mlikuwa mnavuma kipindi kile, naweza nikasema SumaMnazaleti, alikuwepo PNC, alikuwepo wasanii wengi wengi, mlikuwa kama mna kakundi kenu fulani ambako mlikuwa mnavuma sana kwa kipindi hicho, lakini kwa muda mchache mkaja mkapotea. Baadhi ya watu wakaanza kusema labda kuna nyimbo mlikuwa mmeandikiwa na watu, kwa hiyo mkakosa tena zile power za kuandika na kutoa ngoma zenu. Unaweza ukasema nini kuhusiana na hili jambo?
Mimi wakati naanza sanaa, kwa watu wanaonifahamu, nilianza mwenyewe, tofauti na jana Hisia za Mtaa. Zilirekodiwa Jazz Record ambako nilikuwa niko Rebo, kwa AZ pale alikuwepo Q the Don wakati napokelewa pale. Then Q akaenda Bongo Records kwa P Funky, ndo kipindi alichofanya CNN zile za marehemu Mangwea na nini. Mimi nikaletewa producer mwingine ambaye ni Tudi Thomas huyu hapa, kwa hiyo nikafanya naye Hisia za Mtaa ngoma yangu na Steve R&B. Tudi baadaye akaondoka tena akaenda Ngoma Record. Nilivyobaki hakuna producer, nadhani MX Carter Mlingwa Michael Carter akanichukua pale kwa sababu alikuwa ni mwanangu na ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ananisupport na alikuwa anaamini kwamba one day nitafika sehemu. Kwa hiyo Mlingwa akaniambia no, lazima nikupeleke sehemu. Kwa hiyo Michael MX akanichukua akanipeleka M-Lab kwa Duke, akanikutanisha na Duke pale na akanikutanisha na kina Faridi Mubanda na watu wengine. So sikuwa mtu wa makundi before. Kwa hiyo hata wakati niko na hao wanaosema kina PNC, la pale alikuwa na Dogo Janja nadhani na Kitale na nini Mtanashati. Ilikuwa ni muda mfupi, nilikaa miezi miwili mitatu, na nilikaa kwa sababu nakumbuka Abduli ambaye ni Dogo Janja alikuwa anahitaji mtu wa kumwandikia kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuandika. Kwa hiyo mara ya kwanza nakutana na Ustaz Juma, Abduli ndo aliniita, nadhani ilikuwa Blue Pill Hotel pale Bongo Plaza na nini, kwa ajili ya kuhitaji niwe pale ili niweze kumsaidia kuchora na nini, kwa sababu alikuwa yuko pale na uwezo wake wakati ule ulikuwa kuchora bado mdogo Dogo Janja. Yeah. Kwa hiyo niliingia kwa sababu hiyo, sikudumu, nilikaa miezi miwili mingapi. Yeah. Hata wakati nafanya zile show za wakati wako tour za Dar es Salaam Television nilikuwa nishakuwa mwenyewe, nilikuwa nishajitoa. Yeah, nilikuwa nishakuwa mwenyewe, yeah.
Kitu gani kimefanya SumaMnazaleti awe kimya kwa muda mrefu kidogo?
Kuna vitu vingi kwa sababu watu wengi hawaelewi ni kwa nini. Ya, ilikuwa ni sababu ambayo hata mimi mwenyewe Ilinisumbua kujua ni kwa nini. Vilitokea vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wangu kifikra, kimawazo, vilikuwa nje pia ya familia yangu, marafiki, ndugu na jamaa, yani ilikuwa iko nje kwa sababu nilijikuta tu sitaki kufanya muziki. Yani automatically nilijikuta sitaki kufanya muziki. Huku nikiwa sina kingine cha kufanya kwa sababu nguvu yangu nilikuwa nishaweka kwenye muziki zaidi ya miaka 8 na muziki ndio ulikuwa unanipatia fedha nyingi. Fedha nyingi, heshima kubwa na kila kitu, lakini nilijikuta tu nikasema sitaki kufanya, huku nikiwa sijui nitafanya kazi gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilitokea nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kutoka. Unajua unapokutana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wako wa kibinadamu, yana control akili yako na yako nje, sio mipango ya Mungu, ni mipango ya wanadamu, inakuwa ni shida kidogo.
Nani aliyekushauri Suma bwana, unabidi urudi kwenye game, tumekumisi show, muziki wako mzuri, bra bra nyingi, yani akakwambia kuhusiana na the way tumemisi utamu wa radha zako?
Situation ilikuwa sio mtu kuniambia, mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji kwa sababu nilikuwa najua ninadaiwa na Watanzania. Suma ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya muziki mkubwa. Unajua unapozungumzia vijana ambao wanafanya muziki mkubwa nilikuwa ni miongoni, lakini pia vijana ambao wanawakilisha Afrika Mashariki, sanaa ya Tanzania kwa Afrika Mashariki na nje ya ukanda wa Afrika Mashariki nilikuwemo pia, kwa sababu nakumbuka Chukua Time ili take over Kenya, ilikamata chati mbalimbali namba 1 kwenye radio za Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo. Kwa hiyo nilikuwa ni mwakilishi wa Tanzania pia nje ya mipaka. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu ambaye ananishauri nirudi zaidi ya mimi mwenyewe kupambana, huku familia ikiwa inajaribu kupambana. Kwa hiyo ilikuwa ni situation ngumu nilipitia situation ngumu sana. Mpaka kuja kutoka leo kusema nakubali kufanya interview, naweza kuzungumza na Watanzania na kufanya muziki tena, ni jambo la kumshukuru Mungu na mihangaiko mingi. Tumepita sana kuhangaika. Ya, kwa ufupi nilirogwa yani. Ya, vitu kama hizo ya.
Ulilogwa? Kuna mtu alikwambia kwamba umerogwa au ulijuaje kwamba umerogwa?
Hivi vitu kwa mazingira yetu ya Afrika ni vitu ambavyo vipo, lakini pia sio mimi kuamini tu, hata Mungu alituaminisha kwenye vitabu, kwa sababu mimi ni Muislamu. Tunaambiwa nabii wetu Muhammad aliwahi kurogwa pia. Alirogwa na hakujua kama amerogwa, alipata misukosuko, Mungu akamwambia umerogwa na ili usirogwe tena. Nadhani ndo zilishuka kwa sisi Waislamu kwenye Qur'ani, ilishuka surati Nas ambayo ni kul a'udhu birabbin nas, lakini ilishuka surati Falak na ikashuka na surati Ikhlas kwa ajili ya kumwambia mtume awe anasoma zile muda mwingi akiwa analala na wakati mwingine ili asiweze kurogwa. Kwa hiyo swala la kurogwa au uchawi lipo, kwa sababu hata Mungu ameliandika kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo hatuwezi kulikataa wanadamu na kulifanya kuwa siri kama jambo kwa ipo hivyo.
Pole sana, kumbe ulilogwa.
Yeah, nishapoa.
Umerudi na My Number One pamoja na Dede. Nyimbo zote umezungumzia mapenzi. Kwa nini umezungumzia mapenzi nyimbo zote?
Nilikuwa unajua wakati naanza mziki kule nyuma, nilikuwa wakati naanza kabisa miaka nadhani 10 iliyopita nyuma, watu wanaanza kunifahamu, nilikuwa mgumu sana, unajua. Naandika ma conscious yale matofauti na jana, mahisia za mtaa. Yaani ni mtu wa kuchora yale manyota ya mchezo, matafakari yale magano jipya na kina stamina. Ulikuwa ukisikiza yale mangoma, ni mtu ambaye anaandika sana mavitu magumu. Lakini nikajaga nikachange, nikawatoa watu kwenye imani ya mziki mgumu kuweka kwenye nyepesi, machukua time yale maasante matoko ngapi. Lakini sikuwa sana nimebezi kwenye kuzungumzia mapenzi kwenye uzuri. Ukisikiza zile kwa ngapi, yaani nilikuwa nachukua time nazungumzia mapenzi kwenye ubaya tu. Kwa hiyo nikaona nahitaji kurudi nizungumzie mapenzi kwenye uzuri, kwa sababu pia ni mwanadamu, inawezekana pia kufarijiwa na watu pia ndo kanirudisha pia. Inawezekana kuna mpenzi labda alikuwa yuko pembeni ananifariji, bana okay, umedondoka lakini unaweza ukanyanyuka kwa sababu kipaji bado kipo. Watu wanakuhitaji, jamii inakuhitaji, unafanya mziki mkubwa, media zinakuhitaji, mashabiki wanakuhitaji. So huwezi jua. Kwa hiyo inawezekana labda muda mwingi nilipata nafasi hiyo nikachora kwa kuanzia, nadhani sio mbaya kwa sababu ni track nzuri.
Tukibaki hapo hapo kwenye ngoma zako ngumu. Of course ulikuwa unapiga ngoma ngumu sana na washikaji zako walikuwa ni kina Nikki wa Pili, Nikki wa kina Miki Mbishi, Stereo ndo washikaji zako. Maybe baada ya kuachana na kufanya mziki wa namna ile, ushikaji wenu uliendelea au vipi?
Ilikuwa ni tatizo, matatizo yalitokea. Nakumbuka nilikutana na Meseni Jerry Boniface ambaye ni Mesen Selekta uwanja wa Taifa. Kwa sababu nilikuwa nakumbuka nilikuwa 2010 nilikuwa niko South. Nikapigiwa simu kwamba kuna mixtape imefanyika pale M-Lab kwa Duke, inatakiwa izinduliwe. Element pale Millennium Tower. Nikajulishwa na Patrick Gondwe ambaye ndo alikuwa mmiliki wa M-Lab Music Laboratory pale, nirudi kutoka South Africa. Kwa hiyo nikarudi, lakini wakati narudi kulikuwa kumetokea tena majanga wakati niko South Africa ya mabomu ya Gongo la Mboto.
Kwa hiyo nilirudi pia nikakutana na ile na kukawa na kuna show inafanyika uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuchangia uwanja huu ndio ulikuwa umejengwa mpya kwa ajili ya kuchangia wahanga Gongo la Mboto. Kwa hiyo nakumbuka Lunduno pia walikuwa part ya ile kitu. Kwa hiyo tulienda pale na nini. Ndo mara ya kwanza namuona Mesen amekaa kwenye desk amekuja na kina Baghdad na nini. Nikapenda zile touch. Kwa hiyo nilipopenda nikaenda nikamwambia Duke kuna kijana hivi na hivi, lakini wakati ule Mesen alikuwa anafanya kazi na kundi lake inaitwa Mexicana La Cavela, kina Baghdad, kina Climax Bibo, kina Chibwa. Walikuwa washafanya nyimbo inaitwa F Runduno, yani F Runduno nadhani wametutukana, yani F Runduno. Kwa hiyo nikaambiwa bwana jamaa hutakiwi kwa kudili nao. Lakini mimi nikaamua kwa sababu nilipenda beat anazofanya Jerry na jamii ilikuwa haimjui. Nikamtafuta Mesen nyuma pazia, nikaenda nikafanya naye nyota ya mchezo. Alinipokea nikiwa adui wa timu nyingine. Kwa tulivyofanya nikapenda ule mziki na nini, nikatoka nikaenda kwa kule. Nilifanya tafakari, nakumbuka nilienda kuitambulisha media moja kubwa Tanzania. Nakumbuka ilikuwa ya nilitambulisha, alafu then baada ya siku kama tatu nikapigiwa simu kama ngoma yangu imekuwa jiwe la wiki. Kwa hiyo natakiwa niende Ijumaa kuna jiwe la wiki. Nikiwa pale nakumbuka nafanya interview, Nikkimbisha aliposti Facebook akaandika Lunduno hatuna msanii wala mtu anaitwa SumaMnazaleti. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nimekaa pale, DJ Fete alikuwepo nadhani Dazen, Nchakali, Zero nadhani alikuwa kwenye mashine. Kumbuka Fete akamwambia Dazen, wewe umeona kwenye ukurasa wa Facebook, kwa sababu wakati ule Instagram zilikuwa hakuna watu wanatumia iPhone walikuwa wachache. Akamwambia bwana unaona hapa Nikkimbisha imeandika Lunduno hakuna. Kwa hiyo ikawa tena swali nikaulizwa, kwa hiyo unazungumzaje? Nikasema basi kama ndio hivyo mimi sipo huko tena, nimejitoa official. Kwa hiyo nilijitoa official na nadhani alikuwa jambo zuri. Kwa hiyo urafiki ulipungua. Tulibaki tunakutana, tunazungumza, tunacheka za binadamu, lakini ule ukaribu kama wa before ulipotea. Yeah, na haujawahi kurudi mpaka leo. Yeah. Japokuwa mazungumzo yanaendelea.
Ni wengine unapiga nao story fresh.
Wote napiga nao story, lakini sio tena ule ukaribu wa kama ulivyokuwa before. Nikikutana tunasalimiana kwa sababu hamjagombana na maisha kaendelea.
Ngoma yako ya kwanza mimi kuifahamu nilifahamia kwenye top 20 za Clouds FM. Kwa maana hiyo ukaribu wako na Clouds ulikuwepo toka muda mrefu sana. Na kumbuka kuna maneno mengi sana ambayo yanahusisha wasanii na Clouds FM. Wanazungumzia kwamba Fiesta ni show ambayo inawanyonya wasanii wengi sana. Wewe kama mtu ambaye ushai kufanya kazi na Clouds FM, unazungumziaje swala hili?
Mimi kama mtu ambaye msanii ambaye mmoja wa wawakilishi wa sanaa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia, kama mmoja wa watu ambao washatengeneza hit kubwa ambayo isha take over Afrika Mashariki na Kati. Hilo mimi kwa upande wangu unajua silioni kama hivyo ambavyo linavyouzwa au linavyochukuliwa kwa ukubwa kwamba mimi ninachokijua biashara. Na ninachokijua kama ni biashara, ni biashara ambayo inazungumzika, ina mazungumzo. That's why huwezi kukuta kuna frame imeandikwa msanii fulani ukimtaka njoo hapa, kwa sababu msanii bidhaa yake ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu ana management, ni mazungumzo. Kwa hiyo kama ulikubali kufanya kitu bure au ulikubali kufanya kitu kwa kulipwa kipato kidogo, ni wewe, hujanyonywa. Ulikubali. Na nadhani pia kulikuwa kuna uhuru, mtu unaweza ukaambiwa jambo ukakataa pia. Kwa hiyo mimi mtu anaponiambia kwamba Clouds wananyonya wasanii, huwa nashindwa kuelewa katika hilo. Kwa upande wangu sielewi na silioni kama lina umuhimu sana au lina ukweli, kwa sababu unapoenda kuimba kwa hela ndogo, uliyekubali ni wewe, hakuna aliyekushika mkono akakulazimisha akakupandisha stejini. Kama uliimba bure, uliyekubali ni wewe. Na kama kuna mtu alilipwa hela nyingi, aliyekubali ni yeye. So mimi naamini kila mtu analipwa au anapata kutokana na alivyokubali, kwa sababu muziki ni biashara ya kubageni. Kwa kama ulikubali unyonywe, ulinyonywa. Mtu yeyote ukikubali kunyonywa unanyonywa, ukikataa ni maisha ya kawaida. Yaani mimi siamini hilo sana kama inanyonya wasanii na au inaharibu maisha ya wasanii. Nadhani tu ni wasanii wenyewe kuwa makini na biashara zao na vitu vingine, kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa nimepanda panda, nakumbuka 2000 jamii haijanijua hivyo kwa kiwango kikubwa, lakini nilikuwa na perform kwenye show za Clouds. Na leo mpaka leo ukiangalia kuna clip mimi nikijiona YouTube, nakumbuka nilikuwa labda after school bash, labda naziona, nilikuwa naenda na simu na rekodiwa na
Search leo ninatafuta tafuta ili niweze kufahamu vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu kuhusu wewe. Nimekutana na clip nyingi ulikuwa Clouds. Ndio maana nikasema una ukaribu na Clouds.
Ni media ambayo iko karibu na wasanii wote almost. Clouds ni media ambayo iko karibu na wasanii wote, kwa hiyo msanii yote anapokuwa anafanya lazima uwe nayo karibu, kwa sababu ni media, ni moja ya media kubwa Tanzania, lazima tukubali hilo, na ni moja ya media kufanya wasanii wengi kufika walipofika, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilifika kwa sababu pia kuna mkono wao, so nashukuru kwa hilo na appreciate. Huwezi kuwa mbali na media kubwa. Yeah, Clouds ni media kubwa kama media zingine ziko kubwa na kuna ndogo, lakini media ni media, so yeah.
Wadogo wengi au niseme kuna wasanii wengi ambao wanaibuka saizi. Yaani toka umetolea kwenye game anakuja huyu, anakuja huyu, wote wanatoa vitu vikali sana. Ukiwa nyumbani unasikiliza ngoma zako, unapita kwenye mitandao unasikiliza ngoma zako, unahisi kitu gani ulikuwa umemiss kwenye game na unahisi madogo wakifanyia kazi vizuri?
Kitu ambacho mimi nakiona ambacho kwa muda huu wa miaka miwili na nusu nimekiona, unajua la kwanza ukiwa nje ya mchezo unaona sana. Yaani kama uwanjani, ukienda uwanjani, wewe ambaye unaangalia ndo unamuona kama mimi mshabiki wa Simba, Meddie Kagere anakosea wapi? Mkude anakwama wapi? Wao anafanya nini? Nyoni anafanya nini? Lakini ukipewa jezi huwezi. Kwa hiyo nilivyokuwa nje ya mchezo nimeona vitu vingi sana. Nimeona sanaa ilivyo kwa upana, nimeona makosa ya watu, nimeona pia faida za watu, maana huwezi kuangalia tu ukachukulia jambo katika negative way, kuna positive pia. Nimeona pia uzuri wa watu na ubaya wa watu, nimeona pia makosa yangu, kwa sababu ukiwa ndani ukitoka nje unagundua kumbe na mimi kuna sehemu nilikuwa nateleza, lile lilikuwa zuri hili. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Kwa madogo wachache kuna ambao wanafanya vitu vizuri na kuna ambao pia wanafanya vizuri lakini wanakosa ufanisi mzuri zaidi. Yani nadhani userious kama umepungua hivi. Ya kwenye game userious umepungua, lakini sio Tanzania, ni dunia nadhani. Ya dunia nzima mziki umechange, rotation ya mziki imebadilika sana. Userious kwenye sanaa umepungua. That's why watu ambao wako serious sana hawasogei. Au hata kama wamesogea basi wanabaki pale pale. Ya userious umepungua, kwa hiyo nadhani ndio hicho vijana wengi ambacho wanacho. Yaani userious, kwa hiyo na userious ukiwa mdogo sidhani kama mtu anaweza kukaa muda mrefu. Leo tunafanya interview kwa kazi ambazo miaka miwili na nusu sijaachia kazi, lakini ningekuwa nimefanya kazi mafua mafua, yani kazi za kawaida kawaida, kwanza usingenipa interview, narudi tu nisingepata haya mapokezi ambayo Watanzania wamenipa. Media zote zimenipokea vizuri ndani ya Tanzania, mikoa yote, kila media ambayo iko mkoa, uzuri wake nina contact na media zote za mikoa yote. Nazungumza na watu, watu wote wana furaha, watu wote wanafurahi kuona Suma amerudi, watu wote wanazungumza vizuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa, nisingepata hiyo nafasi kama ningekuwa sijafanya mziki mzuri.
SumaMnazaleti ili mtu aweze kumsikiliza ni lazima atumie media. Kwa hiyo media ndio kitu ambacho kinaunganisha wasanii wote na jamii yao, au niseme na adhira yao ambao wanaitarajia. Sasa kwa hivi sasa Tanzania kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya media na media. Naweza nikazungumzia labda Mwendokasi TV tuna tofauti na kituo kingine tena. Issue ambayo inaweza ikachangia wasanii wakarudishwa nyuma na kusababisha baadhi ya wasanii washindwe kufanya kazi zao. Labda SumaMnazaleti umeonekana huko na Mwendokasi, channel nyingine ikagoma kufanya interview na wewe kwa sababu umefanya interview na Mwendokasi. Unadhani kitu kama hiki kinaleta mkwamo gani au kinazuia kiasi gani kwenye game yenu ya muziki?
Hilo lipo na ni kubwa kweli, yani changamoto ni changamoto imeingia miaka hivi karibuni kwenye mziki wetu. Na changamoto hii imesababishwa kila chombo cha habari, yani kila media house inataka kuwa kubwa. Yani changamoto imekuja kwenye ubinafsi. Kila mtu au kila chombo cha habari kinataka kuwa bora zaidi ya vingine. Kwa hiyo baada ya kufikia hatua hiyo ndio imekuja changamoto. Wasanii wanagawanywa makundi kwa sababu kila media inataka kuwa kubwa, kwa hiyo inabidi wagawanye. Ili uwe mkubwa inabidi ugawanye na inabidi utafute best, watu best, kwa sababu huwezi kutaka kushindana na lazima una watu wa mafua mafua, wasanii ambao hawako strong, hawana fan base kubwa au hawana nguvu kwenye ya muziki mzuri, huwezi. Kwa hiyo imekuja hiyo kutokana na kila media inataka kuwa kubwa, lakini kibiashara ni jambo zuri kwa sababu media ni biashara pia. Kama ni biashara hakuna mtu anayetaka afanye biashara afu afeli. Kwa hiyo ni jambo zuri. Nafikiri changamoto ziendelee, kila media iendelee kuwa hivyo hivyo, inahitaji kuwa kubwa kwa sababu ukubwa wa media ndo faida pia kwao. Na ukubwa wa media, kila media inapohitaji kuwa kubwa, industry pia inakuwa. Kwa hiyo media zitakuwa zinagombania wasanii. Kwa hiyo ni fursa kwa wasanii kufanya kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri kuna media itakuhitaji. Kwa hiyo kazi zako zitafika kwenye jamii na wakati mwingine. La msingi tu ni kutoingilia swala la media. Mimi nawashauri kama kuna msanii ambaye msanii kubaki tu kama ulivyo, kuingilia magomvi ya fulani na fulani nadhani sio mazuri. Mimi kwa mfano ilishawahi kunikosti. Niliwahi kuingilia jambo ambalo nilikuwa silijui ndani ya media. Nikaingia tu pap. Taarifa afu nikaingia. Kuja kuingia na kuja kushtuka nimebaki peke yangu, nageuka hivi. Wale watu pia wapo lakini kumbe wana malengo yao na mambo yao mengine. Kwa hiyo nikajikuta imenikosti na ikanikosti, ikanipotezea muda pia, nikajikuta napata muda wa kuwaomba samahani watu ambao pia sikutakiwa kuwaomba samahani. Nikaanza kuhisi nimekosea tena na nini. Bahati nzuri ilikuwa Ilikuwa nzuri. Mtu mwenyewe alikuwa, Mungu amlaze pema, sasa hivi ameshafariki, amefariki hivi karibuni. Akaipokea vizuri, akaniambia da, umefanya la maana kwa sababu wewe bado kijana na bado unafanya mziki mzuri, umefanya la maana kuja kuniona na nimeflash, maisha yaendelee. Nadhani ilikuwa almost 5 years ago, miaka 5 iliyopita. Akaniambia nimekusamee, fanya maisha yaendelee. Nashukuru umeliona hilo. Na kwa hiyo sio jambo zuri msanii kuwa na wasanii kuwa na makundi, lakini pia huwezi kumlazimisha binadamu. Mungu ametuumba tuna utofauti wa kufikiria, kuamua, kutenda pia na hata kupokea. Uwezo wa kupokea, kufikiria, kuamua na kutenda tuko tofauti. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu. Kila mtu anafanya kile ambacho anakiona yeye kwa kiko sahihi. Yeah, ila sio vizuri wasanii kuingilia sana mambo ya media.
Nakuuliza kama mdau wa muziki, mtu ambaye unafahamu muziki kitambo kidogo. Kumekuwa kuna show hapa Tanzania, nazungumzia Wasafi Festival na kuna show ya Fiesta. Baada ya show ya Wasafi kumalizika, na ilikuwa ni show kubwa sana, ilijaza nyomi kubwa sana, kina TID waliperform pale, waliperform washikaji wako wengi sana ambao niliwaona pale. Inakuja Fiesta. Upande wa Wasafi, namaanisha akina Babu Tale, wakina Diamond wameanza kutoa maneno ambayo yanaenda direct kabisa kwa Fiesta. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii ni trick ambayo inatumiwa na Fiesta ili kuipush ile show iwe kubwa sana. Na kuna baadhi ya watu wanasema kama ni trick ya kuinyong'onyeza show. Wewe kama mdau wa muziki ambao unaifahamu sanaa kitambo na unaona vitu hivi kwako vinaweza sio vigeni kabisa, jambo kama hili unalizungumziaje?
Mi kwa upande wangu ninachokiona mimi ni biashara. Kuna muda niliongea nimekwambia sanaa imekuwa biashara. Na kama imekuwa biashara, kila mtu anajaribu kutumia njia yake na janja janja yake kuhakikisha biashara yake inafika. Umeelewa vizuri? Kila mtu anajaribu kutumia janja janja yake na tekniki yake ya kuhakikisha biashara yake inafika. Na kikubwa biashara ya sanaa inachohitaji ni uwe kwenye midomo ya watu au kwenye akili za watu. Kwa hiyo kama ni biashara ambayo inahitaji kuwa kwenye midomo ya watu au kwenye akili za watu, nakumbuka Jennifer aliulizwa hilo swali, Jennifer amewezaje ku maintain game yake, Jennifer Lopez amewezaje ku maintain game yake kwa muda wote na bado amekuwa msanii strong japokuwa na amekaa muda mrefu na nini. Akasema msanii cha kwanza inatakiwa ukubali, na lazima ukubali kuzungumziwa, yani ufanye lolote litakalo kuwa uzungumzwe na vyombo vya habari, either kwa mabaya au kwa mazuri. Kwa hiyo kama Jennifer analiona hilo na yuko kwenye tasnia kubwa ya dunia, kwa hiyo ina maana hizi ni janja janja tu, kila mtu anajaribu kutengeneza kupata ugali. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni kama kuna tatizo sana, nikiangalia, nikisikia, nikisoma, nikiona nacheka tu. Najua kabisa kwamba kuna janja janja za biashara. Nina ugomvi na Paulo, nina ugomvi na John, watu wanajigawa. Watu wanakuja kwa Paulo, watu wanakuja kwa John. Watu wanaenda kwenye show ya John, John anajaza. Watu wa Paulo, Paulo akiwa na event yake anajaza. Mwisho wa siku anayepata hela ni Paulo na John, maisha yanaendelea. Kwa hiyo we move on, yeah. Ni biashara. Yeah.
Katikati hapa pia of course unatumia Instagram, najua hii utakuwa umekutana nayo. Sasa hii nitakuuliza kama msanii ambaye unaifahamu hii game pia kitambo. Kumekuwa kuna show ambayo alifanya Diamond Sierra Leone. Ni show ambayo imekuwa kubwa sana.
Yeah, niliona.
Ni show ambayo inazungumziwa kila kona. Lakini kitu ambacho kimetokea, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ile ilikuwa sio show ya peke yake, na zile clip walikuwa wanachukua hata kama za wasanii wengine, na aliyejaza uwanja sio yeye peke yake.
Yeah.
Hilo moja. Mbili ni kwamba kuna baadhi ya watu wanamwambia Diamond Platnumz ndo msanii namba moja, na kuna baadhi ya watu wanasema sio msanii namba moja barani Afrika. Unatumia kigezo gani wewe kama SumaMnazaleti kumpima msanii namba moja Afrika ama msanii namba moja kwako?
Mimi nadhani siwezi kutumia vigezo gani? Unatumia vigezo gani? Mimi siwezi kutumia vigezo vyangu kwa sababu mziki kila msanii ana mashabiki wake. Kwanza la kwanza nataka ulijue hilo. Na anayekwambia SumaMnazaleti ni namba moja, basi ujue ni shabiki wangu. Na atakayekwambia SumaMnazaleti sio namba moja, basi ujue huyo sio shabiki wangu, ni shabiki wa mtu mwingine. Lakini pia kwenye mziki kuna watu ambao wako kila pande, au ni watu ambao wanasimama sehemu zote, hawapo kwenye makundi na nini. So lazima wakati unataka kujaji jambo au kuzungumza jambo, lazima uangalie aliyeongea yuko upande gani kwanza. Ukishagundua kwamba ni mtu ambaye yuko upande wa kushoto na aliyepinga yuko upande gani? Aliyepinga yuko kushoto? Hapana, yuko kulia. Unaona huu ni upinzani kati ya mtu wa kushoto Na mlengo wa kulia. Lakini aliyepinga ni mtu ambaye hajawahi kuwa upande wa kushoto wala wa kulia, au aliyesifia hajawahi kuwa upande wa kushoto wala wa kulia, ni mtu ambaye muda wote yuko katika sehemu sawa, mzani umesimama iko. Lazima ndo utumie njia hiyo kuwa kama kigezo. Kwa hiyo siwezi kutumia vigezo vya mashabiki wa Nasibu au vigezo vya maadui wa Nasibu kutaja uwezo wake au thamani yake au kumpa branding. Kwa hiyo siwezi kutumia hiyo. Yani kwa ufupi hilo swali yani siwezi kulijibu kwa sababu siwezi kutumia vigezo hivyo, kwa sababu social network yetu ina makundi. Ina makundi, watu wamejigawa. Kuna watu hawampendi, kuna watu wanampenda. Kwa hiyo siwezi kutumia watu wasiopendana kuwa na mimi niwe jaji, hapana. Kwa hiyo siwezi kuzungumza lolote kwenye hilo. Yeah.
Washikaji zako Stamina pamoja na
Alafu pia wasanii tuna ile kasumba ambayo sio, tuna ile kasumba yetu. Mtu anayefanya vizuri akikutana na mtu ambaye hafanyi vizuri anahisi ngoma yake yeye iko namba 1, akikutana na mtu ambaye nyimbo yake iko namba 15. Tuna tabia ile ya kusema ananishobokea kwa sababu tunajuana. Mimi nilichokifanya ni kukataa yani ukaribu na kila mwana, kwa sababu najua sina track ambayo ina trend, siko kwenye chat. Kwa nikafunga ukaribu ili kuepusha kuanza kulaumu watu. Unajua unaweza ukalazimisha ukaribu alafu ukaanza kulaumu watu, da wananikataa wauni. Lakini now Suma nimerudi, watu wanasikiza track, nadhani everybody watakuwa karibu na mimi wenyewe tu. Tutazungumza, tutafanya track, tutafanya vitu vingine. Huu ni wakati wa kuonana wanangu, tunaonana sasa hivi. Bado tutaonana.
Hebu tukumbushe ngoma tunazipata kwenye sehemu gani? Ngoma ni Bebe pamoja na My Number One.
Dede na My Number One. Nadhani blog zote sasa hizi Tanzania nadhani wamepandisha. Kwa hiyo unaweza ukaingia tu YouTube mtu ukasearch Dede au My Number One, lakini pia kuna watu wengine YouTube wanakimbiaga labda bando na zile nani, unaweza ukaipata kwa sababu ni audio hizi. Unaweza ukaingia tu Google ukaandika tu SumaMnazaleti Dede, ikaja ngoma. Unaweza ukaingia tu Google ukaandika SumaMnazaleti My Number One ikaja. Au unaweza ukapita kwenye blog kubwa kwa Mwanga, unaweza ukapita kwa kina Beka Boy huko, kina Venda Table TZ, wakina nani wale blog nyingi za nadhani Kenya pia wamepandisha, kuna blog za Burundi nadhani pia wamepandisha. Mtu anaweza akapata huko ngoma ya. Na sehemu zingine anaweza akapita kwenye account yangu ya Instagram, kwa sababu account ya zamani ilipotea pia, walichukuaga watu na sikuwa na muda hata kutaka kuirudisha kwa sababu nilikuwa ndo siko sawa, sitaki kabisa habari za muziki. Kwa hiyo kuna account mpya ni SumaMnazaleti ile ile, lakini mwisho kuna underscore pale kwa sababu ya jina lilikuwa lishatumika. Nadhani ukiingia Insta unakuta kina SumaMnazaleti kama milioni hivi wengi. Kwa hiyo kunijua ni mimi inakuwa ni shida, lakini natumia SumaMnazaleti chini ina underscore. Kwa hiyo mtu huko unaweza tukajua tunafanyaje na update zingine tunapeana huko. Twitter ni @Mnazaleti hivyo.
Video tutarajie lini? Video ngoma zote tutarajie unatoa lini video?
Video za hizi ngoma nilikuwa naongea na mtu ambaye niko naye karibu ambaye ni mwanangu, anaitwa Rafaeli. Ni mbwi wangu, ni mtu ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu. Tuachie lini? Tulishauriana kwanza kwenye audio kwa sababu ni muda mrefu nilikuwa kimya, tukashauriana, akaniambia bwana inabidi tuachie audio kwanza kwa sababu hatuwezi kukurupuka tu tukarudi tukaja na video pup. Atuachie audio kwanza, jamii ijue kwamba huyu jamaa amerudi, watu wa media wajue kwamba Suma yupo, alafu then ndio tuje tuwaletee video. Kwa hiyo nadhani baada ya wiki moja hii kumaliza interview, sababu interview zimekuwa nyingi za audio na nini, lakini namshukuru Mungu, Mwendokasi mmekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kusupport. Kwa hiyo kwanza asanteni sana. Asanteni sana Mwendokasi ya John, nashukuru Lucas pia behind the camera pale mwanangu, salute kwako. Hilo nashukuru. Kwa hiyo mimi na mwanangu Rafa tumepanga baada ya wiki moja na nusu tunaachia video. Ya, na tunaweza tukaachia video moja, lakini pia mwisho wa mwezi tumepanga lazima tuachie, tunaweza tukaachia pia audio nyingine. Yaani mwezi huu tena tunaachia audio nyingine kwa ajili ya kuiweka, ni mwezi ambao kidogo na mwanangu Rafa, kwa sababu tuna studio. Muda ambao nilikuwa niko kimya nilimwambia sasa tunahitaji kurudi, nahitaji kuwa na studio. Akaniambia kwa tunafanyaje? Nikamwambia no, nimekula hela zote kwa muda huu ambao niko kimya, nimemaliza. Kwa hiyo sina hela, unazo, jenga studio. Kwa hiyo ikabidi mwanangu Rafa anijengee studio, tukaita The Don. Tumeita The Don, ni studio ambayo ilijengwa kwa ajili yangu, iko Mabibo pale mitaa Banda, ambako ndo mtaani, sababu mimi Manzese hii ni mtaani ya. Nimezaliwa Midizini, yani hapa kwenye tulipokaa hapa Nefoland Hotel, hapo nyuma ya Friends Corner. Nyuma ya Friends Corner ndo nilikozaliwa mimi. Yani nyumba ya nyuma ya Friends Corner, ukuta wa Friends Corner. Kwa hiyo mimi nimekuwa hapa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa alipita mzee Jangilaga, ni baba yangu. Anaona hiyo sheli ilipojengwa hapo ameuza mzee wangu mimi, dingi yangu mkubwa Jangilaga juu. Kwa hiyo mimi Manzese ni homeboy hapa, Manzese yote Mabibo ni homeboy. Yani ukanda wangu. Kwa hiyo Mpanga na Rafa hivyo. Kwa studio iko pale, muda mwingi na rekodi, kwa track ni za kutosha. Nadhani The Don itatufikisha tunakoenda kwa sababu ni ya hivyo. Nadhani tutaangalia, inawezekana ikawa chini ya wiki, itategemea na audio zinatembea kwa kasi gani, lakini kasi naona ni kubwa, yeah, kutokana na support ambayo mnatupa.
Yeah, ngoma zote ni kali kama bado hujazitazama. Kuna Dede na pamoja na My Number One. Lakini mimi ngoma yangu ambayo ninaipenda ni Dede. Instagram yangu John Mwonga nimeipost Dede kwa sababu ndo ngoma ambayo nimeipenda sana. Naomba utupe Dede kidogo, kwa sababu mimi ndo naipenda mpenzi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kaenda ukasikiliza uangalie unaipenda ni ipi.
Mtoto dari wa mapenzi chumbani darado, ukishika koni unaienzi kiupore mpaka so, aina gandere ni ufundi baby, baby give me more pro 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 mdogo mdogo mama down low, na nipo tamu ukipita ni kama utakni, unaswaga dimu uko nyuma ndindindi, wakushi mtani wanaiita hiyo kitu shigidi, Papa Mangochi anasemaga kitu liquidi, hata iki kuchoma utamra mbona isimamie dede.
Isimamie Dede. Mwendokasi TV nilikuwa na SumaMnazaleti. Naitwa John Mwonga na hapa ni Nefaland Hotel. Unaweza ukatembelea upate vinywaji vizuri, ukapata vitu vizuri vizuri kutoka hapa Nefaland Hotel. Lakini usahau kutufollow kwenye Instagram yetu, tunafahamika kama Mwendokasi TV. Pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Mwendokasi TV.
Kuhusu studio, mtu akisikia bana studio nimejengewa mimi na Rafa asije akashtuka, maana unajua kuna wasanii pia ambao wanahitaji kurekodi na vitu vingine kama hivyo. Kwa mtu akisikia kajengewa Suma anaweza kahisi imejengwa ndani kwangu, kwa hiyo varandani na kwa mwenyewe. Kwa wale watu wengine ambao wanapenda kurekodi na wakaribisha pale The Don Records. Waje tuonane, kuna social network tuchekiane huko, tunakaribisha vipaji pale. Mtu ambaye ana talent tunaweza tukafanya naye kazi pia hivyo. Kwa mwenye talent yoyote hivyo, hata nyie pia ndugu zangu mna mambo yenu yale ya sauti sauti, karibuni. Lakini nyinyi ndugu mtakuja pale mtafanya vitu vyenu kwa sababu si familia na vitu vingine. Nawakaribisha pia. Kwa hiyo namkaribisha mtu yeyote The Don Records iko Mabibo Banda pale maeneo ya makutano hivyo, yeah. Potamu nikikwita ni kama utakni, unaswaga dimu ukipita uko nyuma ndindindi, wakushi mtano naiita hiyo kitu shigidi, Papa Mangochi anasemaga kitu liquidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.